Unavyojiamini.
Amani tu.
Kwa majina naitwa Nazarena Jackson, ni mwenyekiti wa wanawake ndani ya kanisa la Waabudu Halisi, kwa kifupi WWI. Amen. Amina. Nakuja kwenu kuleta risala fupi kwa mgeni wetu rasmi, ni kama ifuatavyo. Risala kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Apostle Frida Sekimonyo. Wachungaji, manabii, mitume, wainjilisti, walimu na waimbaji, majirani, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe binafsi, Mheshimiwa Apostle Frida Sekimonyo, maaskofu, wachungaji, waimbaji pamoja na wageni waalikwa kwa ujumla, kwa kukubali kujumuika pamoja nasi katika ibada hii yenye lengo la kumshukuru Mungu, kuwashukuru wadau wetu wote ambao daima mmekuwa mkijitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu maeneo mbalimbali, katika maeneo mbalimbali, lakini hapa kwetu mmekuwa mkijitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu maeneo mbalimbali, lakini hasa hapa kwetu. Kweli Mungu awabariki sana. Karibuni sana hapa kwetu na Mungu awabariki sana. Na ukweli usiopingika, Mungu awajalieni sana moyo wa kujali na kusamini, na kwa ajili ya na kwa njia hii naomba Mungu awazidishe baraka tele. Ndugu mgeni rasmi, kanisa la EAGT Waabudu Halisi linaloongozwa na mchungaji Daniel na Oliver Gaya lilianza rasmi wazo la kujenga jengo la kanisa la kudumu tarehe 22 mwezi wa 9 2024. Mafanikio. Tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2024 hadi tarehe 19 mwezi wa 3 2025 tulifanikiwa kukusanya fedha na vifaa vya ujenzi na malipo kwa ajili ya fundi na kuwezesha kukamilisha ujenzi wa jengo letu kwa ngazi ya msingi. Tarehe 20 mwezi wa 3 2025 hadi tarehe 20 mwezi wa 5 2025 tulifanikiwa kukusanya fedha ya vifaa vya ujenzi na malipo kwa ajili ya fundi na kufanikiwa kujenga nguzo 26 kati ya nguzo 30 za jengo letu. Malengo. Ndugu mgeni rasmi, kanisa la EAGT Waabudu Halisi tunakusudia ndani ya kipindi cha mwaka huu tukamilishe ujenzi wa jengo letu kwa ngazi ya boma, ikiwa ni pamoja na mifumo yake yote ya maji taka na maji safi pamoja na umeme. Ndugu mgeni rasmi, kanisa la EAGT Waabudu Halisi tunakusudia ibada ya Krismasi ifanyike ndani ya jengo jipya. Lengo letu ni kuhakikisha haya mabati yaliyotuzunguka ifikapo Krismasi yasiwepo tena kabisa eneo hili. Kutoka 25 na mstari wa kwanza hadi wa 8, Hagai 1:1 hadi 8. Mahitaji: nondo milimita 12 pisi 70, kila moja shilingi 20,000, sawasawa na 1,400,000. Simenti mifuko 60, kila moja shilingi 17,500, sawasawa na 1,050,000. Kokoto gari ndogo 4, kila moja 180,000, sawasawa na 720,000. Pesa ya fundi shilingi 600,000. Maombi. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Apostle Frida Sekimonyo, maaskofu, wachungaji, manabii, mitume, wainjilisti, walimu, waimbaji, majirani, mabibi na mabwana, wapendwa wote kwa ujumla, kanisa la EAGT Waabudu Halisi tunawaomba mtuunge mkono katika kufanikisha jukumu letu la kumjengea Mungu nyumba ya sala au kanisa. Kanisa tumekusudia kukusanya kiasi cha shilingi 3,770,000. Pesa hii ni kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya ujenzi vitakavyoweza kukamilisha ujenzi wa kufunga mkanda, yani linta, sawa sawa na Nyakati wa Kwanza sura 29 mstari wa 14 hadi wa 20. Kanisa la EAGT Waabudu Halisi tunaamini Tukiungana kwa pamoja na kuunganisha vichache tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, ujenzi huu utakuwa mwepesi. Risala hii imeandaliwa na kanisa la EAGT Waabudu Halisi na kusoma kwenu katibu wa kanisa, katibu wa kamati ya ujenzi, na Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Jamani, makofi kwake. Unajua kuna mtu yuko hapa, makofi hapigi, tabasamu hatoi, kulia halii, kucheka hacheki. Sasa sijajua, nasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi wageni walikwa, mabibi na mabwana, kama tulivyotangulia kusema, leo ni siku ya kutambua na kuheshimu zile sadaka ambazo mmekuwa mkiziachilia. Lakini kama wadau wetu wa karibu, tukaona ni vizuri tuwaandikie hayo tuliyoyaandika, ili walau mnapoondoka hapa muondoke na picha kwamba kinachoendelea katika ujenzi wa kanisa lile ni kitu gani. Ujenzi wetu tumeugawa katika makundi tofauti tofauti. Tulianza na msingi, baada ya msingi tukafuata uinuaji wa nguzo. Baada ya kukamilisha kuinua nguzo, tukazungusha tofali mnazoziona. Hatuna mpango wa kuongeza tofali zingine baada ya hizi mnazoziona. Kwa hiyo usije ukatoka unasema nimekuta wamejenga lakini ni vipande vipande. Hapana. Maana yake ni kwamba kuanzia hapo tofali ilipoishia kwenda mpaka kwenye mkanda ndio ukubwa wa dirisha. Jamani, mmenielewa eh? Wadau wetu mmenielewa? Kwa hiyo kitakachofuata hapa ni kufunga mkanda wa kwanza. Baada ya hapo tunafunga mkanda wa pili. Baada ya hapo tunamwaga nini sijui silabu sijui. Mainjinia wako kule. Kwa hiyo hapo maana yake time nyingine ukija mwakani kwa neema ya Bwana utakuwa unafanya maamuzi wewe, ukae chini au ukae juu. Hebu sema amen. Hiyo sauti haitoshi. Sema tena amen. Kwa hiyo kipande unachokiona pale sio kwamba vile ni vyumba vyumba, hapana. Pale tunapajaza kifusi, na hapa nilipo mimi panajazwa kifusi, panakuwa ni kitu kimoja. Halafu kuanzia pale kwenda juu ndipo watu wa Mungu watakapoketi. Tumekusudia pale juu wakae watu wasiopungua 200 au 100 kama na 80 hivi. Halafu hapa chini tunatarajia kuwakuta watu zaidi ya 600 waketi. Kwa hiyo jengo letu kwa ujumla litakuwa na uwezo wa kubeba watu 800. Hebu sema amen. Nyuma huku ndio kutakuwa na ofisi za mchungaji, ofisi ya katibu, lakini pia kutakuwa na ukumbi wa mikutano. Uko hapo tumeugawagawa. Kwa hiyo baada ya ibada hii ya shukurani kwa Mungu, utaruhusiwa kulizunguka jengo na kupiga nalo picha, alafu tusaidie kuwasambazia wadau mbalimbali ili waachilie sadaka zao kwa ajili ya kazi ya Bwana. Baada ya kuyasema hayo, niwaalike sasa kwaya yetu tunayoipenda.